The Playlist.
Lakini katika hizi video ya kwako imekuwa na changamoto nyingi sana, na hii changamoto ilikuwepo katika video ya Mvumo wa Radi, na sijaelewa kwa nini hizi issues zinakukuta. Kuna wakati video ilikuwa imeenda mpaka views 500,000 kama na 52,000 hivi, then kuna wakati ikashuka mpaka 530,000, ikawa imeingia number 1 on trending, ikaondoka. Jana usiku wakati naangalia ndo ikawa imerudi, na mpaka leo wakati nakuja hapa kwenye show saa 8:55 hivi ilikuwa ina views kama 700,000 plus kutoka katika ile 552,000 ambayo ilikuwepo, ikashuka mpaka 530, ikaja ikapeak tena mpaka 700,000 na kurudi number 1 on trending. Na hii issue imekuwepo kwa muda toka ile Mvumo wa Radi ilipokuwa imetoka. Mlijaribu kuwasiliana na watu wa YouTube, issues ni nini? Kwa nini video zako zinakuwa zinakutana na hii issue kwamba views zinaongezeka, views zinapungua, views zinaganda, alafu inakuja trending, inaondoka trending?
Yeah. Nilichogundua ni kwamba ile hamu ya watu kungojea nyimbo yangu ndo inasababisha vitu vyote hivyo, kwa sababu ukiangalia watu kama nikisema kwamba nitatoa nyimbo au nimetangaza kwamba natoa nyimbo au ndo ninatoa nyimbo, wamepata taarifa kwamba ALIKIBA anatoa nyimbo. Nadhani watu wengi duniani huwa wanaangalia nyimbo yangu kwa wakati mmoja. Alafu namshukuru Mungu kwa kitu ambacho nafanya. Mara nyingi kama umekifurahia basi unarudia tena.
Yeah.
Video ya Keroro mimi mwenyewe mpaka sasa hivi nikikwambia nimeiangalia sana, lakini bado sijaichoka na wala yani natamani kuangalia tena. Hata sasa hivi nikikaa hapa naangalia, umeniona?
Yeah.
Lakini yani hivyo yani. Kwa hiyo mtu akiwa anarudia anarudia, ile traffic inakuwa kubwa. Alafu ukiangalia mafans tena wa ALIKIBA walivyokuwa na love, yani ukiona sasa tumepata sasa. Video ndio hii hapa sasa. Wanavyoishambulia, wanaiangalia yani mpaka waridhike. Unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni traffic tu, na kama ulivyokuwa unasema kwamba ilishuka ikapanda, basi sometimes computer na stuck bana.
Sio figisu figisu kama watu wengi wanavyoamini, kwa sababu video zako nyingi zinakutana na hii issue. Kwa mfano hata Mvumo wa Radi ambayo nimekwambia imeganda hapo, alafu aje ina miaka miwili, ilitegemewa sasa hivi ingekuwa na views nyingi sana. Kuna videos zinakaa mwaka mmoja zinakuja yani zile views zinaongezeka, lakini aje watu hawaamini, yani aje mpaka leo inakuwaje na milioni 8, ina views milioni 8, lakini ina miaka miwili imeganda hapo.
Ina miaka miwili.
Ina maana hiyo traffic ambayo ulikuwa unaisema kwa mara ya kwanza ile ilikuwa imeshapungua. Na Garamia ina milioni 8.
Figisu.
Mwanada ambayo ina miaka mitatu ina milioni 16.
Usiniambie aje imeganda pale pale ilipokuwepo.
Imeganda hapo milioni 8.
Figisu.
Unanipata sasa? Alafu wimbo ambao ulitegemewa kuwa na views nyingi, probably ingefika hata views milioni 100 ni Seduce Me, lakini ina milioni 10.
Figisu. To be honest, yani da, kuna vitu nadhani vinafanyika nchini, lakini kiukweli mimi sifuatilii hivyo vitu, na kama ni hivyo basi itabidi tuwe na kikao na YouTube.
Oh yeah.
Yeah, lakini kiukweli siamini kama wanafanya mchezo ama nini. Lakini yani ni vitu ambavyo haviwezekaniki. Yaani haiwezekani. Kwa nini?
Oh yeah. Yeah.
Nyimbo ambayo imehit sana ni Aje.
Aje, yes.
Aje ilihit sana.
Yeah.
Mwana, Seduce Me.
Seduce Me. Yeah.
Yeah, na watu bado wanasikiza mpaka leo. Kwa hivyo lazima kunatakiwa kuwa na mabadiliko makubwa sana.
Definitely. Alafu ni miaka miwili hizi hii tunazungumzia, na ingine na mwaka mmoja imekaa tu hapo.
Ndio.
Yeah. Kuna namna yote labda mmejaribu kuwacheki, kufuatilia na vitu vya namna hiyo, kwa sababu kuna baadhi ya watu wadau actually wanaamini profile ya msanii ni numbers, views, labda YouTube kwa nyingi na vitu vya namna hiyo, wimbo kufanya vizuri kwenye mitandao ni vitu ambavyo watu wanaviangalia. Sasa inaweza ikawa labda ALIKIBA hizo namba kutokuwa zinafanya vizuri, kuna baadhi ya watu wakawa wanaanza kuona ile profile ya ALIKIBA kama imeganda au inashuka au inashushwa kutokana na hizi hapa.
Mi ningependa kuwaambia watu kwamba wasiamini sana hizo vitu. Wasiamini kwa sababu kuna watu huwa wanaweka robot katika YouTube ili iendelee kuview, lakini YouTube wanajua kabisa kama umeweka robot na kule kwao ina account tofauti. Hata sisi wakati imestuck tumeingia kabisa kwa YouTube tumeona ina account tofauti. Umeelewa? Kwa hiyo ilistuck kwenye mia ngapi? 400, inamaanisha 400,000. Lakini YouTube ilikuwa inasoma kwamba ni 520, sio au 40. Ya, wakati huo watu tunalalamika.
Na tumeingia YouTube tukaona inasoma kiasi 500 na ngapi. Kwa hivyo kuna vitu labda wasishangae, ni sometimes huwa inatokea.
Oh yeah. Kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa labda kuna watu wanaamini kama unavyosema neno figisu, na huenda labda isiwe YouTube, labda inaweza kawa watu wengine, third party na vitu vya namna hiyo.
Watu wengine binafsi, kuna watu
Unahisi ni kitu cha namna hiyo?
sihisi, lakini unavyosema vile vile kuna uwezekano, kwa sababu haiwezekani toka miaka hiyo mpaka sasa hivi zimeganda hizo nini, haiwezekani. Watu huwa wanaangalia, unanielewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
So yeah, it makes sense kama ni hivyo.
Definitely. Kuna ripoti zozote huwa mnazipata kutoka YouTube labda kwa situation kama hii? Kwa sababu kama account mnakuwa mna manage nyie, ripoti zinakuwa zinasemaje?
Yeah. Sony ndio wanashughulikia, nadhani wanazo zile zenyewe kabisa, bila shaka hawezi kuacha hivi hivi.
Okay. Definitely. Na ni lebo kubwa actually.
Yeah.
Yeah. Katika issue za videos, Ali alikuja hapa Abdu Kiba wakati imetoka Toto pamoja na K-Tuga, Chidi na Akili kuja kuitambulisha Toto. Na moja kati ya swali ambalo niliwauliza kuhusiana na hizi figisu za videos, nadhani ni Kili au K-Tuga mmoja wao akasema ili ni swala la management ndio anaweza akalijibu.
Ndio.
Na definitely wewe ni mmoja kati ya wahusika hao, ni director actually.
Yeah.
Issue iliyokuwepo ni kwamba hata video ya Toto, story ambayo ninayo mimi though, na usiniulize nimeipata wapi though. Ilionekana ile video kuna baadhi ya watu walikuwa wanamcheck director kutaka materials yara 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 XYZ na vitu vya namna hiyo, ili wapate file labda waje kupreempt, waje kuanua, waje kutoa mpira nje na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Hiyo situation ni kweli iko hivyo kama ambavyo mimi nilikuwa nimeipata? Hatua gani mlichukua kama ipo hivyo?
According to the director ambaye amepigiwa simu na akazungumza na watu wao, ni kweli, na ameniambia jamaa zako vipi, mbona unaniomba hivi na hivi? Ndio wanaambia tu wanaweza kunipa pesa yoyote ninayotaka, ambaye mimi sifanyi kazi hivyo, umeelewa? So yeah, kitu ambacho kinaniumiza hapo ni kwamba ya nini, kama unapenda au unataka kusikia basi subiri itoke, lakini why do you want it before? Eh? It means kwamba kuna vitu vyao viwe vya kishirikina, viwe vya vyovyote vile wanavyofikiria, sio poa, kwa sababu fanya kazi afu ukiangalia hakuna anayemtegemea mwenzake.
Definitely.
Maana akiwa na kazi yako na watu wako na mashabiki wako, basi fanya mpango wako, na sisi tuache tufanye sisi ya kwetu, umeelewa? Kwa hivyo kama ni kweli hivyo, dunia yao hapana. Mimi sijafurahishwa na nisingependa kukisema, lakini ukiniuliza nasema, hukunisikia naweza kusema, lakini obviously mimi ni mkweli, siwezi kuacha tu.
Yeah.
Unaponiuliza lazima nitakwambia kwamba ni hivi na hivi, na hiyo imetokea mara nyingi.
Oh yeah. Sio katika video ya Toto tu?
Mara nyingi kuna producer ambaye niligombana naye aliweza kurubuniwa vile vile, wakaweza kusikiza ngoma zangu nyingi tu, wengine wanazichukua wanazifanyia kazi, sijui kama wanazitoa wanazienda kuzifanyia mambo yao ya ajabu ajabu. Nasikia kabisa kama nyimbo yangu iko somewhere, na wengine nimeachana nao. Kwa hiyo unapofanya kazi na producer, anatakiwa, yani kwa mtu kama mimi anatakiwa ni makini sana. Lazima producer ajue kabisa maana ya producer, anatakiwa kuwa kweli kwanza anathamini kwa kile kitu ambacho anachofanya na kazi ya msanii anaithamini.
Yeah.
Nampa hongera sana Manuota.
Yeah.
Manuota ni producer ambaye kivyovyote vile hata mfanyaje hawezi kusikilisha ngoma ya msanii mwingine, hata ufanyaje.
Yuko so professional.
Yani very very professional, ndio jinsi inavyotakiwa. Kwa hivyo makosa ambayo yanafanyika ni madogo madogo tu, ya elimu tu, na wengine ni ujinga, ni ujinga.
Yeah.
Why? Sioni sababu ya wewe kwenda kuomba material yangu, yanakuhusu nini, yakusaidia nini? Unaona?
Yeah.
Lakini tuache hayo mpango.
Kuna video zozote zile labda wakati baada ya material kuwa zimeombwa mlibidi mbadilishe kwa sababu mlikuwa mmejua labda tayari kuna watu wameshakamata hizi vitu, inabidi na nyie mje na formation tofauti?
Kwa bahati mbaya au nzuri tuliona, lakini tukaona labda wataacha, itafika kipindi wataacha, lakini bado hawaachi.
Oh yeah.
Umeelewa? Sio kwamba tulikuwa tunaelewa muda mrefu kwamba tunafuatiliwa na hivi vitu vinaendelea. So we had to kusema, lazima tuseme kama this is too much.
Most definitely. Sawa guys, tuko na Chidi pia ya pamoja na K Tuga kuja kubless ngoma, si ndio?
Oh yeah. Yep.
Actually imetoka ngoma ya moto sana, Masozi ya Kizazi sana. Let's talk about the record by the way. Kwanza kwa msanii ambaye tuseme amekuja katika muziki na kufanya vizuri, kupata views 400,000, Kufika namba 2 on trending, hiyo ni kitu kikubwa sana. Congratulations ALIKIBA, congratulations pia Kings Music.
Asante sana.
That's a step. Hiyo wanaita kudebut, hiyo ni first entrance.
Mwanzo mzuri eh.
Yes, mwanzo mzuri sana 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 sana. Hiyo kwanza inaongea nini kwenu?
Kitu kikubwa mashabiki ambao wanatusapoti ndio tunaweza tukawazungumzia kwenye hilo, wanatusapoti vizuri sana na tunachowaomba wasiache kutusapoti.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Yaani hawezi kuacha kusupport kama unafanya vizuri.
Definitely. Kazi yako pia inakubeba.
Yeah, labda niongezee katika hilo. Nadhani imekuwa ni kiu ya watu kwa muda mrefu kusubiria kazi kutoka Kings Music, na vile vile mmewaonyesha watu jinsi gani
Yeah, sure.
mna uwezo na mmeiva.
Definitely.
Katika nyimbo ya kwanza ile Mwambie Sina na Toto
Yeah, toto.
Yeah.
imeperform vizuri sana. Kwa hivyo hata hii ya pili haujawaangusha.
Sawa sawa kabisa.
Walivyosikia na vile vile walivyokuwa na expect kwamba utafanya hichi kitu.
Definitely.
Yeah.
Oh, yeah. ALIKIBA, kuna video ya ngoma yoyote ile ambayo ulishawahi kuifanya na haikwenda vile ambavyo wewe ulitaka, labda kwa sababu ya directors ambao ulifanya nao au management, kuna hivyo vitu hawakuvitaka vionekane, na ni video ya ngoma ipi na ni part gani ambazo ulitamani ziwepo lakini hazikuwepo, kwa sababu umeshare kuhusiana na video ya Kadogo kwamba director alikuwa ni mtu ambaye anapenda kupokea idea, ndio maana imetoka vile ambavyo wewe ulihitaji itoke.
Kuna video ya Mwana. Mwana pia kuna watu walichukua material kwa sababu walikuwa wanajuana na director. Director alikuwa anafanya hiyo video ni Godfather.
Oh, yeah.
Umeelewa? Walienda wakasikiza nyimbo, kila kitu, akafanya hata vilivyofanyika. Umeelewa? Before ilikuwa Mwana na tulikuja tukasikia. Na vile vile kuna nyimbo ya Mvumo wa Radi. Mvumo wa Radi sijategemea kwamba, yani imepata bahati mbaya kipindi cha mwezi wa Ramadhani, unanielewa? Kwa sababu hata mimi mwenyewe sikuwa najisikia kusupport. Mimi mwenyewe sikuwa najisikia kusupport, itakuwaje mtu mwingine? Umeelewa?
Yeah.
Kwa hivyo kipindi kile cha mwezi wa Ramadhani watu wote walikuwa wanafanya ibada, na nilitoa tu kwa sababu imebidi nitoe kwa sababu imekuwa muda mrefu na watu wakawa wanalalamika na nini, na haikuwa right time kutoa ile nyimbo, that's why.
Yeah. Mashabiki walikuwa wanataka. Oh yeah.
So yeah, imefanya vizuri lakini sio kama tulivyokuwa tunataka.
Oh, yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, turudi katika Masozi. Chidi. Ni historia kweli kabisa huyu mtoto ambaye anaambiwa humo, labda inaonekana ni jina la mtoto.
Yep.
Mwanzoni mahaba ilikuwa ya moto sana lit, akaja mshikaji na mkebe, mshikaji una kibaskeli chako tu, akaja akapita na mtoto akaamsha naye. Ni story ya kweli, ndio maana ipo katika hii ngoma. Na huyo Masozi ni kweli jina lake au ni inaweza kuwa ni story ya kweli lakini umeamua kuikatisha katisha baadhi ya vitu?
Yeah, hii ni story ya kweli, nimeamua kukatisha baadhi ya vitu, lakini kitu kikubwa ambacho naweza kusema, namshukuru sana brother ALIKIBA. Yeye ndo amedirect video nzima.
Definitely.
Iliandikwa before ya kutoka, iliandikwa tukiwa tuna demo, yani tukiwa tuna nyimbo ikiwa bado haijakamilika.
Yeah.
Akaandika hiyo story. Unaona, kwa hivyo mwisho wa siku ndio ikawa hivi hapa.
Oh yeah.
Yeah.
Huyo ni alikuwa mpenzi wako kabisa?
Masozi. I know. Yeah. Lakini
Ah, no, yeah.
Yeah, no, yeah. Jiachie baba, jiachie baba.
yeah, unajua ngoja nikwambie kitu.
Yep.
Anakusikiliza sasa hivi.
Yaani kwanza, yeah, kitu cha kwanza tulifanya research, unajua eh?
Anatamani angerudi.
Kwa hiyo katika kufanya research unaandika ngoma na vitu kama hivyo, alafu lakini unaunganisha na matukio kidogo ambayo yapo, unajua eh?
Ya kweli ambayo alitokea.
Yupo msichana unaweza kuwa naye alafu akakwambia bwana, mimi nataka twende kwa wazazi wako, au mimi mwenyewe naweza nikamwambia twende kwa wazazi wako nikajitambulishe nini na nini, sitaki kukuchezea, nataka nikuoe na vitu kama hivyo. Yeah.
Alafu Masozi akazingua.
Hawezi kuzingua.
Yeye ndo
Atoki.
Sasa Masozi alikuwa anamuelewa mtu mwingine.
alizinguliwa. Yeye sio alikuwa anamuelewa.
Basi wewe ndo ulizingua chini.
Pesa, gari. Mshikaji hana hata mia. Sawa, katika hii project simuona video inavyoongea, si ndio? Ni uhalisia ule.
Yeah, of course, of course.
Lakini sasa katika video huyu yuko vizuri, alafu huyu ndo hana vizuri.
Anayependwa ana kitu.
Si ndio kakata ringi?
Alafu anapendwa huyu asiyekuwa na kitu.
Kakata ringi.
Oh.
Hatari sana.
Ana mia.
Kwanza hiyo collab ambayo ipo kati hapo ni Chidi, of course ALIKIBA na present Chidi na K-Tuga, na nyie mko watano, niseme wanne ambao mnakuwepo nyuma ya ALIKIBA kwa maana ya Kili, K-Tuga, Chidi pamoja na Abdu Kiba.
Abdu Kiba.
Yes. Hii project ya ALIKIBA kwa nini wamekuwa wao ndo kama wamekuwa na solo project? Kwa sababu last time walikuja hapa ilikuwa ni wao, alafu umefanya intro tu, ye baba, ukamaliza ngoma. Alafu hii hapa imetoka ni Chidi pamoja na K-Tuga. Je, ipo nyingine itakuja kuwa ya Kili na Abdu Kiba?
Kivyovyote vile, kwa sababu unajua ukiwa wasanii mnapokuwa mnakutana studio, inategemea na muda ambayo ipo, vibe yote itakayopatikana pale, basi they can do it because hawa wawili waliweza kuwa pamoja wakati sisi hatupo, hatujui kama wako studio.
Oh yeah.
So walifanya kazi ikafanyika ikatoka nzuri. Umeelewa? Mimi nikaitwa kuisaisha, basi nikaona hii idea ya kufanya ni Masozi, tukachukua ile demo tukampelekea Mani Water, Mani Water akafanya.
Oh, kumbe wao wenyewe ndio walianzisha.
Lakini huyu ndo huwa ana produce hizi ngoma zetu. Hata hii Kadogo ametengeneza yeye kwanza, ndo tukaenda nikafanya sehemu nyingine.
Kizazi sana. Sasa tusikilize Masozi, fanyeni kama mna bless then tutakuja kuisikiliza Kadogo. Tuanze kwanza na Masozi huyo ambaye kawatoa sana watu machozi.
Masozi oh masozi, masozi ye masozi, masozi oh masozi, masozi ye masozi. Kwanza twende kwa boma itupate baraka za wazee, ndoa haraka ifungwe na tuwe baba na mama, tuwakomeshe wapambe wasopenda tusonge, majipu ya makwapa ni vimbe, anijitamu tutacheza usamba siku hiyo haki nitafurahi, utacheza kizomba.
Masozi oh masozi, masozi masozi, masozi oh masozi, masozi masozi.
Ajab!
Hata mimi naomba nikupeleke kwa mama, japo mama likwenda, hata mjomba ni mama. Mina anko tupange, tulete posa kwa wazee, dua na sala kwa Mola tumuombe.
The playlist.